Kwa wengi, maisha ya chuo kikuu ni safari ya kujifunza na kutafuta ndoto zao. Lakini kwa baadhi ya wanafunzi, safari hii huja na jukumu lingine kubwa, kuwa mzazi. Leo hii nitaenda kuzungumza na mashujaa wa kike, wasichana ambao walikataa kamwe ndoto zao kukufa, wasichana ambao wanabeba majukumu mawili kwa wakati mmoja. Katika makala haya tunakutana na wanafunzi wanaojitahidi kusawazisha masomo, malezi na maisha yao ya kila siku.
Okay, kwa majina naitwa Fevolin Kwamboka, niko second year. Safari yangu ya uzazi ilianza nikiwa first year, second semester. Hapo ndo niligundua nina ujauzito, lakini haikuwa rahisi hivyo. Kitu ya kwanza nayo nilifikiria kutoa. Juu kawaida hiyo ndio inakuanga wazo la kwanza. Lakini baada ya muda nilifikiria nikaona hakuna haja nitoe, acha tu nichunge.
Hello, my name is Michelle Anyangu, a third year student mother. Being a mother, my parentinghood just started when I was in campus because I joined while I had already conceived.
Katika vyuo vikuu mbalimbali, idadi ya wanafunzi ambao pia ni wazazi inaongezeka. Wengi wao hulazimika kukabiliana na changamoto za kifedha, malezi ya watoto na majukumu ya masomo kwa wakati mmoja. Kwa mwanafunzi huyu, kila siku ni mapambano ya kusawazisha masomo na malezi ya mtoto.
Sababu uko shule na umegundua uko na ujauzito, au kufikiria, umesema ulifikiria kutoa lakini ukaona hapana, na labda kufikiria ama uachane na masomo uende ukuwe mzazi, ama hiyo nayo ilikuwa vipi?
Masomo nao singeacha. Juu nimejikaza nifika hapa. Sa sikufikiria kuacha. Nilifikiria tu maybe ni defy kidogo ndo nirudi. Tena nikaona nitakuwa na waste time. Changamoto ni mingi. Saa zingine utapata hakuna mtu wa kuachia mtoto ama huna pesa ya kumpeleka daycare. Sa inabidi saa zingine uache kwenda class ukae na mtoto wako. Ama saa zingine hata huna pesa ya chakula. Changamoto ni mingi.
Getting a baby, now having that baby, taking care of the baby with studies, it's quite a very difficult challenge. Like maybe you want to go to class and then there is no any daycare around. So it's very difficult until you just look for a way to cope with the situation, because you miss a lot of classes because you have to look after your baby.
Ingawa changamoto ni nyingi, wanafunzi wazazi wengi hawako tayari kukata tamaa. Ndoto ya elimu bora na maisha mazuri kwa watoto wao ndiyo nguvu yao.
Nikimwangalia hivi najua mimi ni mama na lazima nijikaze. Bila kujikaza haiwezi kuwa na maisha mema kesho.
My boy is almost 2 years. Yeah.
And anaendelea vizuri.
Yeah, he's fine, growing well. The mental, like actually, right now he's acquiring speech. As long as the boy is active and then I can just see that this boy is bright. Yeah, that one keeps me going.
Kwa wengi wao, safari hii si rahisi, lakini matumaini ya kesho bora yanaendelea kuwapa nguvu. Licha ya vikwazo wanavyokutana navyo, wanafunzi wazazi hawa wanaendelea kusimama imara.
Wanaamini kuwa elimu ndio ufunguo wa kubadilisha maisha yao na ya watoto wao.
Masomo nao singeacha. Juu nimejikaza nifika hapa. Sa sikufikiria kuacha. Okay, naweza sema baba mtoto ako na ananisaidia. Alafu nao marafiki sasa venye tunaishi na wazazi wangu. Hao ndo wananipatia support na huwa wananimotivate sana niweze kuwork hard. Okay, kila siku nikiamka huwa nafikiria maisha ya kesho ya huyu mtoto. Na juu niliamua kumchunga na kumlea, lazima nifikirie vile ambavyo kesho yake itakuwa. Sa lazima nijikaze pia.
First of all, it's just like accepting yourself and the state you are in, because it will never change. Just accept to be a mother, and even God will see you through and He will help you. And then parents, maybe parents could just be fair to us and understand this situation, because we are girls and it's just part of life. Yeah, because if it's not today, then tomorrow it will happen. So just accept us with this situation and give us a hand in our education.
Okay, mi ningependa kusema kupata mimba si mwisho wa maisha. Na pia lazima ujitahidi ili uweze kuchunga mtoto wako vizuri. Alafu pia si ukiona eti mtu analea mtoto wake vizuri akiwa shule, pia useme acha pia mi nipate mimba. Hiyo kazi ni ngumu. Ni ngumu kuwa mzazi na at the same time unalea. So lazima tujichunge na tuweze kujikaza katika hii maisha. Okay, mtu kupata mimba si dhambi. Anaweza jikaza pia aweze kumake jamii proud. Kumtenga si solution. Inafaa umuguide, umwambie venye anafaa kufanya.
Hadithi zao ni ushahidi wa nguvu ya matumaini, uvumilivu na ndoto zisizokata tamaa. Kwa wanafunzi hawa wazazi, elimu ni zaidi ya mafanikio yao binafsi, ni uwekezaji kwa mustakabali wa watoto wao. Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Eliud Hisa.